Wokovu wameshakata tamaa. Kama hujakata tamaa katika wokovu, yani biashara zako umemkabidhi Yesu, kazi zako umemkabidhi Yesu, watoto wako umemkabidhi Yesu, usiishi kama Mama Joni, ishi kama wewe uliyeitwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ishi kwa kumaanisha, mwambie Bwana, niko hapa mimi peke yangu. Haijalishi wengine wanaleta mchezo kiasi gani. Kuna watu wengine wameacha hadi makanisa, wanasema sisi hatusali tena, maana waliopo kanisani wana mchezo. Sema mimi sina mchezo na Bwana, kwa sababu Bwana hapatikani kanisani, anapatikana kwenye moyo wa mimi mwanajeshi wa Bwana. Rika shanda rapako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chapie Bwana makofi kama unanielewa kwa jina la Yesu. Unaelewa, usifate mkumbo unapotaka Yesu atokeze kwenye maisha yako. Usifate mkumbo unapotaka Yesu atokeze kwenye maisha yako. Ndio maana mimi nilipozaliwa sikujua kama nitakutana na mimi na wewe. Ndio maana hata leo hii sijui kama nitakufa saa ngapi. Wenda mimi sitakuona tena, wenda wewe hautaniona tena. Kwa hiyo lazima tuishi kwa malengo. Kwa hiyo kinachotukutanisha sisi sio dini zetu, ni malengo ya Bwana ndani ya dini zetu kwa jina la Yesu. Kwa Mungu anapozidi kusimama rakashanda rapako, Mungu akikupa ufunuo wa kutumia neno lake kwenye mifumo ya maisha yako, utamuuliza Danieli. Danieli akabadili mfumo wa Dario mzima, akasema natangaza mbiu zote, mataifa yote wamwabudu Mungu wa Danieli. Kwa nini isiwe kwako mama yangu? Kwa nini isiwe kwako baba yangu? Ya kwamba wote watangaze kwenye mitaa yao, hata kama hawatatangaza wewe unasikia, ila watakuwa wanajitangazia mioyoni mwao ya kwamba Mungu wa mama fulani ndiye anayemtaka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Namuogopa sana Mungu. Daniel ametupa kwenye tundu la simba. Simba hawajamtafuna. Wale waliokuwa wamemtupa Danieli, walipotupa wao, simba waliwadaka juu juu, wakawakatakata mifupa yao. Mtu mwenye Mungu Daniel hakukatwa mfupa hata mmoja. Dario anaenda anasema ya kwamba, hey, Mungu wako amekuokoa. Akasema, mfalme uishi milele. Mungu wangu amenitokea. Kuna muda mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa unapitia changamoto ambayo imeruhusiwa na Bwana na Bwana akawa ndani yako, ni hivi, wewe sio wa kwanza kuumwa. Alikuwepo kiwete aliyekuwa anategemea fedha za akina Yohana, akina Petro. Akina Petro alipofika wakawa na ufunuo wa neno, wakatamka maneno machache, wakasema hatuna kitu chochote cha kukupatia, ila tulichonacho ndicho tukupacho. Tuna Yesu Mnazareti ambaye tukitamka kwa maneno, sisi hatutumii fedha, hatutumii vitu vifaa vya hospitali, ila tunatumia neno. Alafu tukishatumia neno tunalifanya kwa matendo. Wakasema kwa jina la Yesu simama na uende. Wakamnyanyua yule jamaa, anasema ya kwamba mifupa ikaanza kunyoka. Mifupa ilipoanza kunyoka akaanza kutembea, akaenda kirukaruka kanisani, akafuata tena akasema hivi, usitende dhambi tena. Alichokuwa anazungumzia maana yake nini? Kanisa litakuwa na msaada kwako. Msaada kwako utakaopatikana ni utakatifu ambao Yesu amekupatia. Kwa utupe utakatifu wa Bwana kwa sababu ya kanisa lako, kwa sababu ndani ya kanisa bila utakatifu hakuna uzima, ila Yesu ambaye amekutokea ndani yake kuna uzima kwa jina la Yesu. Mtake Bwana na nguvu zake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi nayaona majeshi ya Bwana. Kama kuna majeshi ya Bwana naomba mpunge mkono namna hii. Mimi nayaona majeshi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Hiyo ni sababu ya tatu. Twende sababu ya nne inayofanya watu waishi ndani ya Kristo bila kuwa na matokeo licha ya kwamba wamempokea Yesu Kristo. Kuishi na Yesu nje kuliko ndani yao. Kuishi na Yesu nje kuliko ndani yao. Mathayo 15:9. Kuishi na Yesu nje kuliko ndani yao. Mathayo 15:9, naomba niende haraka kwa sababu ya muda. Mathayo 15:9, Biblia inasema hivi: nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nao waniabudu bure. Nianze na hicho kipengele A. Nao waniabudu bure. Siku moja nilikuwa nasafiri naelekea kwenye Injili Dodoma. Akaja kijana mmoja akachukua begi langu akabeba. Mimi nikajua amenisaidia Bwana. Akapeleka hadi mahali ambapo ilifaa ile begi liwepo. Akasema naomba nauli. Akasema sikuomba ubebe, kwa umefanya bure. Alisikitika, Abudu bure. Nataka niseme kitu kimoja. Kumbe ukimwabudu Mungu sio bure, kuna faida. Kuna faida. Ukimwabudu Mungu kuna faida, lakini kuna wengine waniabudu bure, manake hawapati faida. Sijajua wewe kwa upande wako unataka kumwabudu Mungu bure au kwa faida? Unataka kumwabudu Mungu kwa faida, upunge mkono namna Sasa nataka nikupe hisia, nao waniabudu bure, ukifundisha mafundisho ya dini ya wanadamu.
Amen, amen, amen.
Hapo ulipo, kitendo cha Yesu kukuokoa, kuniambia unifuate, mwanga na taa ya kuendelea kumfuata ni neno la Mungu. Umejaa nini? Watu ni maarufu wa kuishi nje, sio ndani. Ukipata uwezo wa kuishi ndani, nje kuna badiliko. Biblia, kitabu kitakatifu kilichojaa neno la Mungu lililo hai, inasema hivi: ukimuishi Yesu nje haupati matokeo ya nje. Jambo la ajabu, ukimuishi Yesu ndani unapata matokeo ya nje. Hilo ndio kitu cha ajabu sana. Yaani ukiamua wewe uanze kumuishi Yesu nje, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya, ya nje hakuna matokeo. Ukimuishi ndani sasa, haleluya, haleluya, hadi unavyohema pumzi yako inasema Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujasema. Kama unaweza omba ridhaa au andika barua uhudhurie kikao cha wachawi hata viwili au kimoja. Wewe andika tu, naomba na mimi jamani, msaada wenu. Kama wanaendaga bila nguo, unaomba siku hiyo unaenda usiku bila nguo ili uhudhurie kikao. Ukishafika kule unawauliza, eti jamani, mnamuogopa mlokole au mnamuogopa Yesu? Watakupa listi ya walokole wanaowatesa na kuwaburuza, alafu watakupa listi ya walio na Yesu waliookoka, Bwana amekuwa mwokozi wa maisha yao, ambao wanatisha katika ulimwengu, ingawa kimwili wanaonekana wanatisha. Andika barua, ikijibiwa unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 5:15-8 pia tusome hapo. Biblia inasema ya kwamba 15:8 inasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Ndio maana ukiangalia wazee wetu hao tunapoongea, yani walivyojaliwa hekima na wazee wengine duniani ambao Mungu ameweka makazi ndani yao, unapoongea hawaangalii mdomo wako, wanaangalia moyo wako kupitia mdomo wako. Kwa nini mabinti, kwa nini wanadanganya? Wanadanganywa kwa sababu vijana wanapowadanganya wanaangalia mdomo kuliko kuangalia moyo kupitia mdomo wa kijana. Yesu alipoenda wanamuuliza, hey, Yesu, unajua wewe ndio mwalimu na haumuonei mtu vipi hivi na hivi hivi na hivi. Yesu akaangalia sauti zao, aliangalia mioyo yao kupitia sauti zao, kuwajibu. Hekima. Mambo yanapokuwa yanakuja kwenye maisha yako, jambo kubwa linapokuwa linakuja kama Goliati, huwa unafanya nini? Daudi alichukua jiwe laini, wewe unachukuaga nini? Au na unasema hey, mama fulani kumbe anijui. Hivi anijui kama mimi kwa matusi ndo mwenyekiti. Ndo store, hii ndo store. Hii ni store. Nadhani ananionaga ninapokuwa nimeokoka nacheza kwaya pale, anichukuliaga tu kawaida. Saizi wanasema poa. Anachukulia poa poa. Hajui ni store ya matusi. Wenzio wanapokuwa store ya matusi, Wewe store ya neno la Bwana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema na neno. Vyote vimefanyika kwa neno. Kwa kuna vitu ambavyo huvijui vitafanyika kwa neno. Wakorintho wa kwanza 2:9. Kama kuna mwenye Biblia hapa, nataka nikutie moyo hapo kwa jina la Yesu. Tunapoenda kumalizia, nikutie moyo hapo. Nikutie moyo hapo. Nikutie moyo hapo. Wakorintho wa kwanza 2:9. Kama kuna mtu amepaona nisomee.
Lakini kama ilivyoandikwa,
Lakini kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halikuyaona,
mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio langu mimi na wewe tumelisikia,
wala sikio wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Amewaandalia wampendao. Sio amewaandalia wampendao. Nataka niseme kwamba nianze hivi. Tunampenda Mungu. Watumishi, tunampenda Mungu. Anayempenda Mungu anyoshe mkono. Ndio nataka nikufundishe wewe unayempenda Mungu. Kama unampenda Mungu, Wakorintho wa kwanza 2:9 Biblia inasema kwamba kuna mambo yameandaliwa special kwa ajili ya wanaompenda Mungu. Narudia, kuna mambo special yameandaliwa kwa ajili ya wanaompenda Mungu. Kama ni wewe unampenda Mungu, kama ulivyonyosha mkono, kuna mambo Mungu amekuandalia. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako na kwa nguvu na kwa kila kitu. Mungu ametamka. Kama unampenda Mungu, kuna mambo yameandaliwa. Kwa hiyo kama kuna mambo yameandaliwa, upo safarini kuyaelekea. Watu wengine wakipita kwenye shida katika hali ya kumpenda Mungu wanaonaga kama hakuna mambo yameandaliwa. Biblia inasema ya kwamba Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wako. Unajua maana yake? Maana yake ule muda unaoteseka meza hauioni, ila imeandaliwa. Inaenda kwa imani. Kuna mambo Mungu amewaandalia watu wanaompenda Mungu. Mama yangu unayempenda Mungu, kuna mambo yameandaliwa. Ukirudi nyumbani leo, wewe fanya mazoezi ya kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu unafanyaje? Yaani unapokuwa unamtamka Mungu muda wote, huo ndio upendo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida inapokuja, Daudi anasema ya kwamba katika shida yangu nalimuita Bwana naye akaniweka panapo nafasi. Zaburi 114 mstari wa 5. Kama katika shida yake alimuita Bwana na Bwana akamweka panapo nafasi, maana yake nini? Nafasi ya pekee ambayo Mungu amekupa ni kumuita Bwana wakati wote. Kwani dunia inahitaji kukutia huruma? Inahitaji uwe mtu wa matokeo, mtu unayesema hiki kimekuja ila hakijaja wakati unakiona. Danieli alisema hili kwa watu, mataifa wanajua na makabila wanajua, linaitwa tundu la nini? Hapo akasema ni tundu la utukufu. Hebu mchapie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Yaani linaitwa tundu la simba, hiyo ni tundu la utukufu. Ametolewa pale Danieli akawa mtu mkuu sana. Katika shida unayopitia, kama kuna dalili za kumpenda Mungu ndani yako, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, Mungu akutie nguvu sawasawa na Filipi 4:13. Uzidi kumpenda Mungu. Kuna mema yameandaliwa mbele ya safari ya maisha yako. Sijajua umetamkiwa nini, umeambiwa uwezi kiasi gani, haueleweki kiasi gani, thamani yako imeshuka kiasi gani, lakini Yesu aliyeingia ndani yako amebeba thamani zote. Medali zote za ushindi zipo mioyoni mwako kwa jina la Yesu. Mpende Mungu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pointi inayofuata. Kwa nini watu hawapati matokeo makubwa? Kufumbwa kwa milango yako ya fahamu ya kiroho na ya kimwili. Matendo ya Mitume 28:27. Kufumbwa kwa milango yako ya fahamu ya kiroho na ya kimwili. Kufumbwa kwa milango yako ya fahamu ya kiroho na ya kimwili. Unapokuwa umefumba milango yako ya kiroho na ya kimwili, sawa sawa na Matendo 28:27, kama kuna mtu amepaona tufungulie.